Na mambo ya hatujaridhika bado yanaendelea.
Mhm.
Kwa hiyo waje usisanye, waje wachukue simu, simu zipo, pia mabando.
Mm.
Maana smartphone bila bando ni kama tuseme walaza, bila pesa ni kovu.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo tunawakaribisha, simu zipo, mabando ya kutosha, kwa keshi, kwa mkopo, na pia vile vile weekend hii wengine hawana pesa.
Okay.
Tunasema kila hatua na mix. Kwenye kila hatua na mix kuna bustisha, kuna revushe. Kwa waje tuwapatie elimu, tupatie huduma.
Okay. Tunaenda kuianza weekend yetu. Tuanze sasa, kuna wale wazee wa tambo wanataka sasa wakajichukue mapicha, mibando bando ile mingi na nini. Ehe, tupe huko dukani kuna simu za aina gani ambazo zipo? Hasa tukianzia kwenye ma smartphone, hivyo vidosodoso hivyo tuviache kwanza kwa muda. Tutamaliza navyo mwishoni.
Sisi tunaendelea kama nilivyosema kwamba tuanzie tulipo na Yasi au anzia ulipo na Yasi.
Mm. Mm.
Simu zilizopo nahisi wengi nazifahamu, tuna ZTE 35 ambazo sio muda mfupi, sio muda mrefu zitaleta aina zingine za simu A36 version mpya.
Mhm.
Maana yake A36 ina specifications zake inafanana na A35, lakini muonekano wake kidogo upo vizuri, tumeboresha.
Mm.
Tunazidi kuwapenda wateja wetu na kuwathamini, kwa hiyo tumewaboreshea pia simu na vifaa vya mawasiliano. Kwa hiyo kuna hiyo 36, kuna A76 the same na yenyewe tumeimodify, ipo vizuri zaidi baada ya kuona wateja wetu wana mwitikio mzuri na simu zetu.
Okay.
Yeah.
Mtu anataka kupata simu hiyo kwa mkopo anafanyaje? Na anataka kwa kesh pia anafanyaje?
Yeah, ni yeye sasa mteja ni maamuzi yake.
Mhm.
Unaweza ukachukua kwa mkopo. Kwa mfano hiyo ambayo nimesema 36 ambayo version mpya na hii 76 version mpya yenyewe unatanguliza 35, 36 version mpya unatanguliza 35 kama nilikuwa nafanya mwanzo, kila siku unakuwa unalipa 700 kwa miezi 12. Lakini pia unaweza hiyo hiyo simu unaweza ukachagua utangulize 45,000 ambapo utakuwa unalipa kila siku 1200 kwa miezi 6 na umeshamaliza deni lako.
Mm.
Lakini pia hiyo ya kianzio hiyo ZTE A76 yenyewe kianzio chake ni shilingi 60,000. Unaweza ukachagua kulipa 1000 moja kwa mwaka mzima au ukatanguliza hiyo 60 ukawa unalipa kila siku 1700 unamaliza ndani ya miezi 6.
Okay.
Yeah.
Kwanza leo gari imeelekea wapi?
Leo gari na hisi leo naweza isiondoke.
Mm.
Yeah.
Leo ikaepo hapa hapa mjini.
Leo iko mjini.
Yeah.
Ah. Maana nitaka tuanze kuifukuzia gari iliko, maana hizi za mkopo hizi.
Eh.
Usafiri tena uje hadi mjini, afu gari unasikia imekuja kwako, unamalizana nayo huko huko.
Mm.
Chap kwa haraka. Haya, sasa turudi kwenye mtu labda anataka kuipata hiyo simu, vigezo vyake.
Kuipata simu hiyo ni vigezo vidogo sana.
Mhm.
Uwe na kitambulisho cha NIDA. Kama huna kitambulisho uwe na ile namba ya NIDA. Obviously tuseme tu namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA. Kama unacho kile pale ni kigezo mojawapo ambacho kinaweza kukusaidia kupata hiyo simu. Lakini pia uwe na kianzio, kwa sababu huwezi kuchukua simu bila kianzio. Kwa hiyo kama unataka kwa ajili 35 maana yake uwe na 35. Unataka 45 uwe na 45, unataka ya 60 uwe na 60. Ni hivyo tu. Haijalishi line ni ya muda gani, ni ya lini umesajili leo leo unapata simu. Kwa kama huna line pia ukifika pale na utengenezewa line ya Yas.
Shilingi ngapi kutengeneza?
Line kutengeneza ni bure.
Okay.
Yeah.
Ndio yule nakwambia unatengeneza unapata na GB moja hivi.
Kuna ofa.
Ofa.
Yaani wewe na watu wa Yanga mko sawa tu.
Kwa hiyo kubwa ni hicho tu, hakuna vigezo vigumu isipokuwa tu NIDA yako na kianzio chako.
Eh. Okay.
Unakuja unapewa huduma zote stahiki.
Oh, umesema watu?
Nimesema wewe na watu wa Yanga.
Eh.
Sawa tu.
Ah,
Nini?
nilikuwa sijakupata.
Nini sasa?
Ilikuwa ile sijajua maana usimwambie maana ila nishajua.
Nini sasa?
Na Kiswahili kina uwanja mpana sana.
Nini sasa? Wewe ni hizi hizi jezi zinafanana?
Ah, okay.
Hapana, hazifanani.
Eh? Yaani vitu vya bure hivi.
Vya bure.
Hazifanani.
Vitu vya bure vinafuatisha pia kuanzia muonekano.
Kwa hiyo na mimi muonekano unaonekanaje?
Unaonekana kabisa wewe unataka free bot.
Friboti lazima. Sasa unajua kuna kitu kimoja nimekiona kwa baadhi ya mikoa Yasi wamekuwa wakikifanya kwamba unaona kwa mfano ikifika weekend kuna watu wanapenda kutazama Movie.
Eh. Mm.
Unajua eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa kuna kitu kinaitwa Yas wamekianzisha kinaitwa fiber.
Fiber.
Sasa ningetaka kufahamu au watu wangependa kufahamu ambao wanapenda kuangalia movie kwa hapa kwetu Katavi, fiber vipi?
Okay, swali zuri. Kwa upande wetu sisi hapa kwa internet ya huku fiber haijafika. Fiber ipo da na da yenyewe baadhi kwa sababu ndio product mpya imeanzishwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa huku sisi kwetu mikoa mingine nje ya Dar es Salaam huwa tuna wifi.
Okay.
Wifi kuna unlimited bundles.
Unlimited bundle.
Maana yake bila kikomo. Ugalegale, ukeshe, akiishi mwezi mpaka mwezi.
Niwe na chaji yako tu.
Chaji umeme basi.
Basi.
Na ndio maana tumeweka bei nafuu. Kuna kianzio, kuna 70,000, laki, laki na nusu, 200,000, 400,000 mpaka 500,000.
Hapo nazungumzia bando au ndio wifi yenyewe?
Maana yake ni wifi unlimited ile bando.
Okay.
Fiber ni kama wifi isipokuwa wanakuunganisha nyumbani wireless.
Wifi.
Sasa sisi hapa kuna ananunua router. Zipo, kuna router 70,000, 50,000 router ya laki na 5,000, 250,000. Kwa akinunua router ataunganishwa na hiyo unlimited bundles ambao watiririka muda wote pasipokuwa nini kukata.
Hiyo router kisha inunue inakuwa tayari na kifurushi au bado?
Anapewa ofa kwanza. Atapewa ofa.
Ya mwezi mzima.
Hii 50,000 atapewa GB 20.
Okay.
Akitumia zikiisha ndio atakuja sasa ataomba uwezo wake aunganishwe unlimited ya shilingi kiasi gani.
Ah.
Ila kwa hizi kubwa atapewa ofa ya speed.
Okay.
Sio GB, anapewa speed ya mwezi mzima. Mwezi ukiisha atarudi tena atasema tumuunganishe speed ya shilingi ngapi?
Okay.
Hapo umeelewa lakini?
Kwenye speed hapo sasa pale pana GB, hapa pana speed.
Speed. Yaani maana yake kwamba router ya 50,000 anapewa GB megabytes GB.
Ehe. Eh.
Na GB huwa kama unavyojua matumizi yako ndio kuisha kwake.
Sio unlimited. Eh.
Ila unapokuja unlimited tunakuuzia speed kasi.
Eh.
Kuna speed 70,000, maana yake kwa sekunde moja mteja anatumia MB 10 kwa sekunde hii moja, speed yake ile.
Eh. Moja. Hiyo ni nduki mbio.
Hiyo ni kasi.
Ah. Ai.
Na ndio maana hata bei zimetofautiana.
Eh.
Ukija ya laki anatumia kwa sekunde moja anatumia speed ya MB 20.
Eh.
Kuna kidogo tofauti ya kule na huku.
Kwa hiyo ni ukigusa tu shwa imo.
Imo.
Muone.
We, hiyo kitu hiyo inatakiwa hiyo.
Sasa kuna ile biashara yako ambayo ulisema kwa sababu imekuja imekuwa kama vile fursa eh?
Fursa.
Kwa baadhi ya watu unaweza ukaamua kwamba sasa hivi nataka niende labda kijiji fulani.
Eh.
Kuna maduka pale.
Eh.
Unaona, na kama kuna maduka ukaamua sasa wewe uchukue wifi ya aina gani, alafu pale kuna maduka labda 8.
Eh.
Okay. Okay. Simu tulizonazo pale, kwa mfano tumesema kuna kianzo 35 ZTE ambao kwa sasa ambayo ndio ipo ZTE A35 na ambayo inakuja version mpya ambayo ni ZTE A36. Hizo zote zina storage yake au GB zake ni 64 GB, alafu RAM yake ni 6.
Mhm.
Ukija ile A75 na version mpya ambayo inakuja A76 ambayo kianzo chake ni 60 na kila siku unakuwa unalipa 1000 kwa mwaka na 1700 kwa miezi 6. Yenyewe storage yake ina GB 128 na RAM yake ni 8.
Mhm.
Yeah.
Ndio zipo hizo.
Yeah, labda kama kuna Samsung pia ambayo kianzo ni 80 ambayo ni Samsung 05 ambayo GB zake ni 64 RAM 4, lakini pia kuna Samsung A05s ambayo kianzo chake ni 150,000, yenyewe na GB 128 RAM 6. Lakini hizo zenyewe unakuwa unalipa kwa wiki hadi wiki. Kwa mfano Samsung A05 ambayo kianzo chake ni 80, kwa wiki unakuwa unalipa shilingi 15,000.
Mm.
Na ile Samsung 05s ambayo inatanguliza 150,000 yenyewe kila wiki unakuwa unalipa 17,900.
Mhm.
Huduma zinaendelea kama kawaida na kiasi tunaendelea kuboresha.
Mm.
Kwa hiyo kubwa wafike kwa wakati tuwahudumie.
Okay. Kwako kaka?
Zaidi mimi ninachopenda kuongea kwa wateja wetu, tunawapenda sana, ndio maana tunazidi kuwaboreshea huduma zetu za simu na njia zingine zote za mawasiliano kupitia Yas. Tunajitahidi pale unapokuwa umepungukiwa hela, kuna mfumo wa kuchukua hela Yas.
Umeelewa?
Okay.
Lakini pia masuala kama ya biashara, biashara za intaneti, vifaa hivyo. Kwa hiyo wakaribie, tupo kwa ajili yao kuwasaidia na kuwahudumia.
Okay. Sawa. Kaka, na unataka uambie kwamba unamalizaje?
Eh?
Na unataka uambie unamalizaje au?
Yawezekana kuna mtu ametumia ujumbe kwamba kwa kumalizia tu kwamba kwa mfano amesajili line anataka anivushe plus, inachukua muda gani kuweza kupata hiyo sifa ya kuvushwa?
Ah, kaka. Ehe. Eh. Eh.
Ni hapo hapo kiwa ameshasajili au kuna muda fulani hivyo wa kutumia
Ah.
Hapo miamala.
kwenye miamala?
Ajitahidi ufanye miamala kwa mara.
Eh.
Kwa hiyo ina maana kuna kama muda fulani pia.
Muda fulani.
Ila kuna muda tu tunavushana. Yeye akisajili line anaweza kutuvusha plus yeye. Muulize.
Hilo ni swali umeuliza tayari kasikia. Sitaki
Mwambie atujibu.
atujibu.
Anaweza kutuvusha kisha sajili tu line.
Tutakuja baadaye.
Na hata tuamini kweli tumejuana leo, tumekutana leo tayari tushavusha sketi.
Kwani hujawahi kusikia hiyo? Na njaa hapo hapo, kodi imeisha, gesi imekaa.
Ah, mtuonee huruma.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.